Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, tunamzungumza Alimamu Lhusein. Ni nani Alimamu Lhusein? Alimamu Lhusein kwanza ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, pili ni mtoto wa Imamu Ali ambao kwa upande wa Ahlusunna ni khalifa wa nne. Lakini Imamu Husein ni mtoto wa Fatima. Fatima ni nani? Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini Alimamu Husein afahamiki? Kwa nini Alimamu Husein afahamiki? Jawabu ni kwamba Alimamu Husein anafahamika isipokuwa watu walitengeneza system ya kumficha na kumfanya asijulikane kuwa ni khalifa baada tu ya tukio la Saqifa. Ili ndio lilifanya limuue Alimamu Husein, ndio lilifanya liingize kifo cha Alimamu Husein. Baada ya mtume kuondoka, watu wakakusanyika Saqifa kwenda kufanya uchaguzi wa kuja kuua kizazi cha mtume. Lakini ni kwa nini jamii haimtambui Hussein? Ni kwa sababu jamii haifundishwi na wala haielekezwi ni nani Hussein. Hussein huyu tunayemzungumza sisi leo ndiyo alibakisha neno au nembo hii tuliyokuwa nayo ya Uislamu. Ni kwa sababu ya kubakia kwa Hussein, ni kwa sababu ya Hussein kutoka kwenda kueleza kwamba mimi nimetoka kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kutetea haki na kupinga dhuluma. Kwa hiyo huyu Hussein ambaye hatutambulishwi na kuelekezwa na kufundishwa ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Amiri lmuminina Ali bin Abi Talib, ni mtoto wa nani? Wa Fatima. Ameleleka kwenye familia ya utume, ameleleka kwenye familia ambayo malaika alikuwa akiteremsha wahai, lakini leo jamii haimtambui Huseini kwa sababu Huseini amefanywa ni mtu wa kawaida, kwa sababu Huseini amefanywa asifahamike ili watu waweze kufanya mambo yao, na ndiyo maana mashia wanatoka kwa ajili ya kufanyaje, kuwafikisha fikra kwamba Huseini ni khalifa, Huseini ni mtawala kama vile waliokuwa watawala wengine. Aliyotawala Imamu Ali, yeye ndio alimpa kiti Imamu Hasan. Imamu Hasan akatawala akampa kiti nani? Akampa kiti alimamu Husein. Kwa hiyo Husein tunayomzungumza hapa ni mjukuu wa Mtume na ni khalifa na ni mtawala, na ni yeye alikuwa anastahiki kushika nyadhifa zote. Utawala wake alifanya makubwa, alipinga dhuluma na kukataza maovu, alitetea haki na kuwanyima watu wale waliokuwa na vitu viovu, akapingana navyo hadharani, akasema heri upanga unichukue mimi ili haki ibakie. Yaani maana yake ni nini? Maana yake yale aliyokuwa naye mtume ni yale yale anayo nani? Anaye alimamu Hussein. Ni kwa sababu Hussein ametokana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na mtume na yeye akasema nafanyaje? Na mimi natokana na Hussein. Hapa ni darasa pana na linahitajia muda mrefu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.